Niaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Lukamba, baada ya kusikia kwamba video na voice zinataka kufika kwa Mange Kimambi, tena Shumimi anasema anampa Mange Kimambi bule, video chafu, voice chafu, sijui message chafu.
Sawa?
Lukamba akaamua hapana, wacha niombe msamaha
Okay. Hapa naweza kujikuta nadhalilika bure kwa sababu najijua mwenyewe na kweli nilichokuwa nakifanya.
nilichokuwa nakifanya, nilichokuwa naongea.
Mambo mengine itaonekana ovyo ovyo kwa sababu
Sasa kama Lukamba ameomba msamaha, Cecy hawezi akastukia kwamba ni nini hicho
yaani hapa unajua Cecy kama alikuwa, sababu kwanza inasemekana mpaka sasa hivi Cecy hajamsamehe. Umeona?
kuhusiana na issue ya Gigi.
Ile issue ya Gigi hajamsamehe kabisa. Na Lukamba amepost kwenye page yake ya Instagram kule, kwenye page yake. Kipindi jana anaenda kwenye kipindi cha Mashamsham, akisema kwamba kwa jinsi nilivyotokelezea hivi, mama mdogo wenu hata asiponisamehe anatafuta mwanamke mwingine hapa hapa. Kwa maana yake inaonekana bado hawajasameana na vitu kama vile. Kwa kama hajasamehewa, halafu tena kuna issue ya Shu inakuja, kuna video, kuna voice mara ulimpigia saa 8, mlikuwa mnaongea nini? Kwa maana yake unajikuta atakianika.
Na Shumimi amesema atakianika hata hicho saa 8.
Kwa maana yake anasema kwamba kwa hiyo maana yake bado unanicheat kwa huyu mwanamke wako. Kwa hiyo unajikuta Lukamba akapigwa chini, akaachwa kabisa jumla na Cecy kwa sababu ya hizi mambo hizi. Unajua bana sometime yani unaweza kujisababisha
Na Mange Kimambi ameshasema njoo mdogo wangu mzuri mzuri, njoo unipe niletee hiyo story, njoo utebe nyongo kwa dada yako.
niletee habari. Okay.
Sasa Lukamba bwana, baada ya kusikia hivyo kwamba mkewe bwana wa zamani huyo anataka kumtumia Mange Kimambi video, voice na kila kitu, amekuja na kuandika hivi: nipende kusema kwamba sina mahusiano na mzazi mwenzangu, kila mtu anaishi maisha yake na hakuna mtu anayemtaka mwenzie.
Ongea. Sawa? Wakati ulisema kwamba ananifuatilia, kina Juma Lokole akajazia, bado ashashindwa kumove on, bado namtaka.
Ananing'ang'ania, anamng'ang'ania, hawezi kumove on.
Sasa ni nini? Lakini hapa nakwambia nipende tu kusema wazi, kila mtu ana maisha yake na hakuna anayemtaka mwenzie.
Hakuna mtu.
Shua na mtu wake, mimi na mtu wangu, nibaki tu kuishia hapo, niishie hapo.
Anasema kwamba mimi nimeoa na yeye ana mahusiano yake.
Kwa mwamba amebidi apunguze, awe mpole ili kuepusha migogoro. Sasa nchi ngumu sana kwa kweli. Mambo haya, mambo ni mengi sana.
Lukamba pole bwana.
Na umekuwa mpole sana sasa hivi. Amelainika. Jifanye mwamba wote, umejifanya si ni aje ni aje, lakini mwisho wa siku amelegea.
Labda kweli ushahidi. Kwa maana yake kwa kusema hivi sasa, video zipo, voice zipo, ushahidi upo.
Kila kitu. Sasa hapo hizo video ni za nini? Inaonekana ni video hata alienda kwake kumwomba.
Alafu kakamuonjesha kidogo. Alafu kakamwambia hiyo video niliyokutumia ni ya kitoto sana.
Unakumbuka hii video? Unakumbuka? Unakumbuka hiyo video? Unakuta labda hata alienda hata pale kwake hata kulia kumwomba msamaha, labda akaanza kumchukua. Wewe video gani sasa? Kwa video na ma voice au manini hayo mani aje ni aje. Kwa hiyo Lukamba ameamua, ameogopa maskini wa Mungu kuanikwa. Pole sana kwake aise. Lakini ndio hivyo, huu ni ungwana, huu ni ungwana.
Masuala kujifanya sasa mwamba.
Huu ni ungwana aise. Wanasema siku zote yani, mtu mzima, ukivuliwa nguo chutama. Lakini ukisema kwamba uanze kutembea hivyo hivyo, maana yake utazalilika zaidi. Utazalilika zaidi hapo. Kwa hiyo maana yake amekuja, sasa hapo nikiliacha hili zikafika kwa Mange Kimambi, zikasambazwa, watu wakaniona, si mara ni utupu wangu, mara ni nini, inakuwa sio ushikaji, sio poa kabisa. Akabidi ajishushe. Jambo zuri sana, mwanaume atakao hivyo. Kashikaji anawahi kuomba msamaha.
Acha.
Hapo kama mshaomba msamaha, hata tena mshamtumia hata DMCS nisamehe, yani huyu ni uongo. Mbona umeomba msamaha sasa? Unajua bana, mimi sipendi makuu.
Juma Lokole.
Wamenijaza maneno hao. Samehe sana.
Sasa bwana, baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba wanawake wengine bwana, kama ame move on, why anaumia? Acha tu aendelee na maisha mengine. Ya nini kukaa kufuatiliana jamani?
Sawa?
Kwa sababu kwamba mwanaume unamng'ang'aniaje mwanamke tena ulisha zaaga naye jamani? Utatoa wapi nguvu ya kumng'ang'ania? So mwachage tu akwende, kwani mzigo si ulisha kula na kopi yako ukatoa, una shida gani tena kukaa kumuongelea kama sio kutaka kuzalilishana tu?
Wanaume hao, huyo ni jamaa. Wanasema kwamba mwanaume hataki kumng'ang'ania mwanamke. Unajua kama unampenda.
Uliyezaa naye.
Unaweza kuwa umeshazaa naye, lakini sio Mondi mwenyewe hapo na hela zake, lakini alichanganyikiwa kwa Zari the Boss Lady.
Lakini sio umezaa naye.
Kwa sababu alikuwa anampenda licha ya kuwa ni mtu ambaye alikuwa ana cheat vitu kama vile, lakini kuna mtu ambaye unampenda. Wanaume siku zote tuko hivyo, tamaa tu ndio zinatupeleka sehemu. Unakuwa unatamani, sasa mwanamke wewe, sio wewe wa moto, lakini bado kuna kitu ambacho moyoni mwako kuna mtu ambaye ni special. Ikitokea akasema kama kuanzia leo tuachane, una panic kabisa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Juma Lokole, Juma kama Juma Lokole. Juma kama Juma lakini ni Lokole. Watu wananipongeza.
Juma ndo maana nani Rayvanny alimnanili kwa sababu akiamua kukandia kwa anakandia. Ana hey, huyu yuko hivi na hivi, yuko hapana, Rayvanny hamna, Rayvanny hamtaki. Yaani anajipendekeza. Rayvanny akasema hii imezidi sasa, manake unakuja kuonekana mimi ni mbaya, au unakuja kuonekana mimi waga na mtuma Juma Lokole akaongea kwenye kipindi chake kitu ambacho sio.
I say. Lakini anaharibu mahusiano ya watu bwana.
Ya sana. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri.
Mahusiano sio kwamba eti wapenzi, kuwa watu katika mahusiano mazuri.
Kwa sababu kama huyu ana mtoto. Yaani no matter what, ipo siku, yaani lazima watakutana.
Lakini watu wanasema Diamond Aisha mkubalia.
Na Juma Lokole kuwa anaongea, anaongeza ndani kabisa si ni. Lakini Juma Lokole wakina Zari siku hizi hawaongelei sana. Si mara Zari bado kina naongea hata kina Hamisa.
Hata kina Tanasha sijui.
Hamisa yuko busy na mambo yake. Labda pia ambao Juma Lokole anakuwa anaongelea labda kweli kuna kuwa na za ukweli ndani yake. Kwamba huyu hapa inaonekana bado anamfuatafuata, kina Famous kwa tunaona walikuwa wanadai kwamba mara wako wote, mara Havana sio hapo na nini wanakula. Kwa hiyo inaonekana labda kuna kitu ambacho kinaendelea chini ya katikati huku wanakutana kweli, inaonekana bado mwanamke anamtaka mwanaume, ndio maana Juma Lokole mwenyewe alikuwa na uwezo wa kuongea vitu kama hivyo.
Haya bwana. Sasa kwamba jamani mimi leo silali mpaka nipate hizo voice. Za nini?
Hizo kusaidie nini? Mimi nampenda sana, nakupenda sana. Hizo tu yani wewe ni furaha yako ni nini? Ukivujisha na ya kwako. Voda akisema au Tigo akisema nani, wasema kwamba tunaanza kutoa voice za kila mmoja. Mnadhalilika. Huyu hapa sasa, unajua wale wa mtandao kutoka wanajua hata mke wake ni huyu hapa. Namba yake anayempigia mara kwa mara mpenzi wangu ni huyu.
Kama nani, kampuni ya Apple
Okay.
imetengeneza sijui pete eti ukivaa, yani mnakuwa mna, yani kama yani pete kabisa unavaa na mke wako naye anavaa, inakuwa ina detect kama yuko kwa mchepuko, inakuwa inaonesha.
Akivua je?
Akivua inaonesha pia kwamba mume wako ameivua pete ile.
Hapo ndo la sana. Sasa itakuwa na bei sana hiyo issue nice. Hizo kidogo watu watanunua sana. Tutanunua mno.
Amia hamna.
Tutanunua sana. Watu ambao tunajiamini tunanunua. Lakini nyie ambao kidogo hamwezi, inakuwa sio poa.